Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Dr. Zainab Chaula amesema kuwa tatizo la udumamvu kwa watoto nchini limepungua kutoka asilimia 42 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 35 mwaka 2015. Dr. Chaula ametoa takwimu hizo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mpango wa mkoba wa siku 1000, ambapo pia ametoa wito kwa wadau wa lishe kushirikiana na serikali ili kuhakikisha lengo la kupunguza tatizo la udumavu kwa watoto nchini linafanikiwa. Mwandishi wetu Agnes Mbapo ana taarifa kamili.
Mkutano wa tatu wa mwaka kutathmini hali ya lishe nchini unawakutanisha wadau takribani 200 wa lishe kutoka mikoa mbalimbali ya bara na visiwani pamoja na wadau kutoka nje ya nchi. Akizindua mpango wa mkoba wa siku 1000, naibu katibu mkuu TAMISEMI Dr. Zainabu Chaula amesema lishe bora ni muhimu katika kuwasaidia watoto kukua kwa kuzingatia mfumo wa afya bora utakaowezesha kuwajenga watoto hao kiakili na kuwapa matokeo mazuri katika elimu.
Ili kuboresha, tuhakikishe kwamba kitu kimekuwa bajeti, kila mtoto anawekewa shilingi 1000. Maana yake nini? Ina maana kila halmashauri husika inajua ina watoto wangapi, alafu ndio unaingiza 1000 mara wale watu unaingiza kwenye bajeti katika activities, kwa maana ya shughuli ambazo zinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kumkinga yule mtoto.
Kwa upande wao, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya chakula na lishe nchini TFNC Dr. Joycelyn Kaganda na naibu mkurugenzi wa uwezeshaji Africare mpango wa Mwanzo Bora Dr. Vedasto Rutachokozibwa wamesema mpango wa mkoba wa siku 1000 umefanikiwa kupunguza tatizo la udumavu katika mikoa 6 nchini na hivyo serikali kuamua kuuwasili na kuanza kutumika nchi nzima.
Kipindi hiki ni maalum katika maisha ya mtoto, kwani ni fursa ya kutengeneza maisha na afya ya mtoto na mafanikio yake ya baadaye akiwa mtu mzima. Mkoba wa siku 1000 una vyumba 6, kila kimoja kikiwa na alama maalum ya utambulisho. Kila chumba kimehifadhiwa machapisho mbalimbali yenye jumbe zinazohamasisha matendo na tabia chanya za lishe katika kila hatua ya maendeleo ya ukuaji wa mtoto.
Siku 1000 za maisha ya mtoto ndiyo yanayomjenga. It's a very strong foundation, na hiyo kama ukuitengeneza ina maana itakuwa inawezekana umeshampoteza mtoto kwa asilimia 80 kwa maisha yake. Maisha yake kukua, maisha yake kuwa na akili, maisha yake kufanya vitu vingine baadaye.
Mradi wa lishe wa Mwanzo Bora umelenga kupunguza kwa asilimia 20 tatizo la udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 2 na kupunguza upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito, ambapo inakadiriwa kuwa watoto milioni 2.7 nchini wenye umri chini ya miaka 5 wamedumaa. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.